Chama cha Jubilee na NASA vimekataa wito kutoka kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kusafiri hadi Dubai kushuhudia uchapishaji wa karatasi za kupigia kura. IEBC inasema kuwa tayari zabuni hiyo imetolewa kwa kampuni ya Al Ghurair na kusisitiza kuwa haiwezi kufutilia mbali zabuni hiyo. Hayo yanajiri huku jamii ya kimataifa ikiongozwa na balozi wa Marekani nchini Robert Godec ikitaka kuwe na tahadhari kubwa kwa suala hilo linaposhughulikiwa. Nick Wambua na taarifa zaidi.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetetea hatua yake kutoa zabuni ya kuchapisha karatasi za kupiga kura kwa kampuni ya Al Ghurair kutoka Dubai. Wawakilishi wa wagombea urais katika mkutano na tume ya IEBC wamezidi kutilia dukuduku kandarasi hiyo.
And we were questioning how, knowing that perception are that important in politics, how they could go ahead to award the contract to a company that already had very negative public perceptions.
They will find themselves in a very, very difficult position.
Muungano wa NASA hapo jana ulitaka tume ya IEBC kutupilia mbali zabuni hiyo kwa madai Jubilee ina njama. Katika mkutano wa leo, NASA iliafikiana na wagombea wa kujifadhili.
The entity that prints the ballot paper should not have association with anyone, with any political player.
Katika mkutano na IEBC, wawakilishi wa Jubilee pia walitoa sauti yao.
Every time NASA says something, then they run around like headless chicken to respond, to give them air tickets like sweets to go and inspect printing presses. We think that they are too scared and too intimidated.
IEBC inataka muungano wa NASA kutoa ushahidi wa madai yake.
If there's evidence of impropriety, if there's evidence that our officers are involved in any way, in a manner which is unlawful, we as a commission will take action.
Muungano wa NASA pamoja na chama cha Jubilee hata hivyo wametupilia mbali ombi la IEBC kusafiri Dubai kushuhudia shughuli za kuchapisha karatasi za kupigia kura. Zikiwa zimesalia siku 52 kwa uchaguzi mkuu, vuta ni kuvute kati ya IEBC na vyama vya kisiasa hasa NASA, wasiwasi umeanza kudhihirika kuhusiana na uwezekano wa kuwa na uchaguzi mwezi Agosti mwakani, na hasa iwapo IEBC itapatikana kukiuka sheria za utoaji kandarasi. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.